Juzi niliitwa hapa na baba, nadhani nilikuwa ni mtu wa kwanza kuitwa hapa. Baba akaomba na mimi akasema kuna kitu anakiona ndani yangu, natakiwa kufanya kitu fulani ambacho yeye amekiona. Aliniambia nifungue saluni. Mapigo yangu ya moyo yalibadilika kidogo, kwa sababu sikuwa nataka kabisa hiyo kitu. Nikasema mimi nina mpango wangu mwingine, ananiambia nifungue tena saluni, mbona nitachoka sana. Lakini nikasema no. Baada ya ibada nikaenda kumuona baba ofisini. Nilipofika nikajaribu kujiwekea wekea mwenyewe ninavyovijua, lakini baba akasema cha kwanza kinatakiwa kuwa saluni, vingine vitapata ndani ya saluni. Nikaondoka nikasema kwa sababu baba amesema na mimi nina connection na baba, acha nikafanye. Juzi nilimpigia simu, nilikuwa natafuta frame maeneo ya Tegeta Nyuki, nikaambiwa frame bado haijapatikana. Nikamwambia yule mtu anayemtafutia frame usiwe na haraka, kwa sababu pesa itapatikana kuanzia tarehe 10. Jana
Wait, just wait. Mimi huwa nasikiliza mahali pa kuingia. Hapo ndo nimejua natakiwa niingize chorus. Akamwambia anayemtafutia frame, tafuta taratibu, usiwe na pressure, kwa sababu mipango yangu ya hela ni mpaka tarehe 10. Sasa sikiliza bomu linaloendelea. Ehe.
sasa, before niliwahi kutafuta frame maeneo ya kule, lakini frame nyingi zilikuwa 250,000, 300,000. Jana akanipigia simu akaniuliza uko wapi? Nikamwambia nipo Ukonga. Sasa madam, ile frame imepatikana, iko sehemu nzuri, alafu ni pesa ndogo kidogo, ni 150,000 tu.
Kutoka 2.5 zoko unapanda.
Yes.
Yule aliambiwa aende slow slow, akaenda faster. Ehe.
Nikamwambia nipo kanisani, nina mkutano, nitakuwa Ukonga kwa muda wa siku 4. Akaniambia
Hapo mimi najua kwa nini ulisema hivyo. Pamoja na kwamba utakuwa Ukonga siku 4, unajaribu kusogeza ifike ile tarehe 10.
ili nisione frame ya watu pia nikaonekana Mswahili.
Ehe. Ukabaki na sononeko.
Yes.
Aya, endelea.
Kwa hiyo nikamwambia mpigie simu dalali alafu utanipatia majibu.
Okay.
Akasema nimeongea naye haina shida, amesema Jumanne utakunika. Mimi nilimuomba Jumanne niende nikaione, akasema atanisubiri mpaka Jumanne.
Okay.
Jamani, wangapi wanajua utamu wa Yesu kama ninapojua mimi kwa siku ya leo?
Haleluya. Dalali anasema anakusubiri mpaka Jumanne, apeleke kwingine. Ehe.
Yes. Sasa kuna habari njema zaidi. Wakati nipo nawaza nitalipa hela frame, nilikuwa nawaza nitalipa hela frame, lakini nitapoteza mwezi mmoja miwili kwa ajili ya kutafuta pesa ya ukarabati na kuweka bidhaa ambazo nilikuwa mimi nawaza.
Ndiyo.
Jana kwenye mida ya saa 12 kuna simu nikawa napigiwa nikiwa kanisani.
Ukiwa kanisani, just wait.
Yes. Nikaacha hiyo simu,
Niliwaambia habari za simu zenu na tukaomba kwamba simu yenu inayoingia, simu inayoingia iwe ni zaidi ya simu. Sio ukiona simu unashtuka, tena ikiwa namba ngeni unaikatia nyuma uangalie, unahisi mdeni wako ukakubadilishia namba. Saa 12 ukatafutwa, tuambie.
nikaona simu imeingia, lakini hiyo namba naifahamu ya mtu ambaye nilikuwa nimezungumza naye kuhusu pesa. Kuna dada fulani tuko naye kwenye grupu la Women in Business.
Okay, women in business and there is no business.
Nikasema,
Now let's go into business. Ehe.
nikaona ile simu, nikapuuzia, nikasema no, ni kweli nina uhitaji lakini siwezi kutoka nje, nikaacha hili neno.
Asante.
Lakini wakati pastor anaendelea kuomba hapa, nikawa tunasikia napokea amani. Nadhani hata mtu yoyote aliyeniona jana ataniona jana nilikuwa na furaha sana, yani ambayo imepitiliza zaidi.
Ndio.
Wakati natoka hapa kwenye ibada, nikatoka nikaenda pale chini studio, nikawa nasema nasikia tu na amani, natamani kutunga wimbo ambao nitaimba hapa Jumapili wa kushuhudia kumtukuza Mungu na nini. Nikafika studio nikakaa, bahati nzuri sana nimefika studio nikakuta kuna biti, nikaambiwa leo utafanya.
Oh. Biti inakusubiri.
Nikasema mbona yes, mbona nimechoka, nitaweza kweli? Nikaambiwa na wimbo upo tutakupatia, utabadilisha maneno machache tu. Nikamwambia lakini sasa hivi sina hela. Akaniambia utafanya bure.
Yaani wewe unaingiza sauti tu, kolabo imeshamalizika. Okay.
Nimerudi nyumbani kwenye mida ya saa 4 nikawa naongea na rafiki yangu mmoja kwenye simu, nikamwambia rafiki yangu natakiwa kubadilisha biashara, natakiwa kufanya kitu moja mbili tatu. Akaniambia lakini ndio kitu ambacho unakiweza, ni kitu ambacho kiko ndani yako, unatakiwa ufanye kitu unachokipenda.
Ndio.
Nikamwambia lakini hata ninapovitaka kuvifanya ni vitu ambavyo navipenda, lakini kwa sababu baba amesema nitafanya. Pastor, huwezi kuamini.
Mimi naweza kuamini. Zondo niliyeomba. Ehe.
Baada ya kukata hiyo simu nikapokea simu ya mtu mwingine, nikapiga naye story nyingine, nikamwambia kuhusu saluni. Akaniambia usijali, nina vifaa nyumbani kwangu vya saluni vyote ambapo alinunua zaidi ya milioni 7.
Ndio.
Nikamwambia mimi pesa nitapata wapi ya Patia utanilipa kwa installment. Nikamwambia kwa muda gani? Akaniambia vyovyote
Ngoja nikutafsirie installment maana yake kidogo kidogo, haba na haba.
kidogo kidogo. Yes.
Anakupa vifaa vya milioni 7.
Yes. Akaniambia utalipa kidogo kidogo. Nikamuuliza nitalipa kwa muda gani? Akaniambia no. Utakuja kuona vifaa, nitakupatia, utanilipa vyovyote ambavyo wewe utakuwa umebarikiwa kutoa.
Maana yake no time limit. Hey! Ukisikia mtu anasema niacheni niimbe, ndio kama huyo sasa. Huwezi kumnyamazisha, niacheni niimbe. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia nimekuja na mambo mazuri kwa ajili yenu. Haleluya. Nimekuja na mambo mazuri.
Pale tu alipokuwa mtii akasema, kwa neno lako mtumishi wa Bwana nitafanya.
Sio tu kutii kufanya hilo neno, kwa sababu huyu kuja kwake huku ni kumtembelea shosti. Kwa hiyo alikuwa ageuke aondoke kwake, akasema nakaa mpaka siku za mkutano ziishe. Na kilichomsababisha ajue mkutano, gari ya PA. Halo, gari ya PA ndio imemfanya ajue mkutano. Na huyu ni miongoni mwa wale watoto waliokuwa wamesema, mimi sijagombana na baba, sijagombana na mama, huku nipo na kule nitakuwa. Mpaka yalipomkuta huko, yakamkuta makubwa makubwa, watu wakarekodi alichokuwa anasengenywa anafanyiwa, na wakasema yamekuwa hayo, kuanzia sasa huyu sio mama. Ndio hapo sasa aliposikia Bijo, na alishaambiwa Bijo amekufa, akajua sasa kumbe Bijo yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu ni mzuri. Mimi nakwambia Yesu wetu ni mzuri. Kwa hiyo vifaa vya milioni 7 mikononi mwako.
Yes. Nimeambiwa nikipata nafasi nitaenda kuviona Jumatatu au Jumanne.
Unajua yule dada alikuwa anakupigia simu hujatuambia kuhusu ile hela ya frame.
No, sikupokea tena simu kwa sababu nimepata simu nyingine, kwa sababu ile pesa nilikuwa nakopeshwa basi. Alafu huyu ananipatia nitalipa vile ambavyo najisikia.
Subiri sasa nikwambie. Frame ushalipia.
Pesa ya fremu ipo.
Pesa ya frame ipo.
Yes.
Kwa hiyo kule kusubiri mwezi mzima hakupo tena.
Ndio.
Alafu eti nikute umeandika saluni yako saluni, nitakushangaa sana. Huwezi ukaandika saluni. Unaandika nini? Bruno. Bruno kwa sababu nini Bruno? Maana yake kwamba utadili na maharusi, utadili na kila kitu. Kwa hiyo pale maharusi watatengenezwa. Kwa hiyo itakuwa ni Bruno.
Amina.
Saluni nyingine pia wanatengeneza maharusi, lakini kwa wale wenye pesa zao hawatafuti neno saluni, wanatafuta neno Bruno. Itakusaidia zaidi mawazo. Neema siku hizi hajui kuconnect. Okay. Ushuhuda umekamilika.
Bado.
Chap chap.
Sawa. Baada ya kuwa naendelea kuzungumza naye nikamwambia okay, nashukuru lakini frame natakiwa kuifanyia ukarabati. Akaniambia nina workshop, nitakutengenezea mlango wa kwenye hiyo frame. Nikamwambia sasa huo na wenyewe nitakulipaje rafiki yangu? Akaniambia usijali, mimi na wewe tutaongea.
Tutaunganisha huko.
Wewe utakuwa unanilipa vyovyote unapoona wewe inafaa.
Vyovyote unavyoona wewe inafaa. Maana yake kuna kitu ndani yake kinaambiwa msikilize huyo mtoto wa John, chochote anachosema ndicho utakachokifanya. Hamwezi kuwa hapa alafu mkaonewa. Nasema hamwezi mkakaa hapa alafu mkaonewa. Amen. All right. Mungu akubariki.
Amina. Wakati anaendelea kuongea na mimi akaniambia atanisaidia pia kutengeneza zile stika za kubandika kwenye vile vioo, zile picha za maharusi na nini.
Maharusi na kila kitu na bango inabidi amalize vyote.
Yes. Yes. Yes.
Na kazi zikikuzidia unampigia simu Neema yule pale.
Amina.
Unampigia simu Neema, maana ndivyo ilivyotokea. Petro na ndugu yake walipozidiwa wakamwita Yakobo na Yohana. Yaani ndivyo tunavyoenda hivyo. Amen.
Amina.
It is yours, it is done.
Kitu cha kwanza ambacho nimeshika maiki nilitaka niongee na watoto wenzangu, maana sisi wote ni watoto wa baba. Jamani, tunatakiwa kutambua upendo na connection baina ya baba na mtoto. Ambacho kimenifikisha hapa mpaka leo ni connection yangu mimi na baba. Naamini baba ana connection yangu kwenye kila kitu changu. That's why mpaka leo nimesema nitakuwepo, na hata nikiambiwa kongamano linaendelea nitakaa mpaka Jumapili nyingine hapa.
Huyu Tusiongee mengi. Tusiongee mengi. Na mimi huwa sina kawaida ya kusema kwa sababu labda mtu amekuwa mahali fulani au ameenda mahali fulani basi mimi nitakuwa naye vipi? Hapana. Nimetoka mbali, ni mtoto wa nyumbani. Amen. Kiasi kwamba huyo hata akiumwa sianzi sijui mapambio sianzi nini, nikifika pale tu nikisema upendo wa Yesu ufanye kazi, anapona saa hiyo hiyo. Lakini mambo tu yalitokea hapa, shetani alifanya yake na yeye akaenda enda hivyo, lakini sasa amerudi nyumbani. Mungu akubariki sana. Amen.
Naomba nimalizie ushuhuda wa ugonjwa wa jana.
Kuhusu ugonjwa, ndio
Ndio. Jana wakati baba anaita hapa watu wenye magonjwa na nini, kwanza nilikuwa kama shetani kanisahaulisha hivi kwamba wewe una shida fulani.
ilikuwa nyama katika nyama yako na mfupa katika mfupa wako, alisahau ugonjwa. Ehe,
Lakini baadaye nikasikia kama kitu kinanipiga kofi hivi kinaniambia wewe nyanyuka, unaumwa, sogea pale mbele ya madhabahu.
ndio.
Ikabidi nikimbie nije hapa. Wakati nakuja hapa baba anaanza kuniombea, nikawa nasikia kama tumbo linaniumauma. Lakini nilikuwa nimetoka samahani jamani. Nilikuwa nimetoka period siku 3 zilizopita huko nyuma. Nikawa nasema au ile tumbo linaniuma kwa sababu hiyo, lakini nikasema no, ni hii shida ambayo iko tumboni kwangu inaondoka.
Ambayo daktari amesema kwamba ili
Mpaka nibebe mimba ndio tatizo linakwisha. Yes. Kwa wakati niko hapa nikawa nasikia tumbo linaniumauma, lakini kama kuna vitu vinataka kutoka hivi kama unyevu unyevu nini, nikahisi labda ni wasiwasi.
Ehe. Mkasi mkasi unatembea. Wakati mimi nilikwambia kwamba ukitoka hapa vinaenda kudondoka huko. Endelea.
Wakati natoka hapa sasa nasema yeye Mungu, sitamani kuona hivyo vinyamanyama, basi itokee hata namna nyingine na nini. Nipo naongea tu mwenyewe peke yangu.
Wewe jana nilimwambia ukienda unakuta vimedondoka. Sasa yeye anasema hataki hata kuviona. Haya, nini kimetokea?
Nimetoka huko kwenye matembezi nilokwenda, nafika nyumbani nikasikia kama kitu kama mkojo hivi unanibana. Nikasema hapa dadi aliniambia kuna vitu vitatoka, nisiende chooni, niweke ndoo ili nishuhudie nini kinatokea.
Imani. Nasema aliniambia. Kwa hiyo sasa naenda kuweka ndoo nihakikishe. Mwanzo aliogopa akasema naenda kuweka ndoo leo nakojoa kwenye poti ili nione neno la mtumishi wa Mungu ni kweli ametoka kwa Bwana au sio. Ehe.
Kabla sijachuchumaa kwenye hiyo ndoo, nikasikia kama vitu kama maji vimemwagika kwenye nguo. Yes. Kwa hiyo ikawa ni damu zenye maji maji, yani damu nyepesi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zilipotoka zile damu nyepesi, nikamwambia Mungu, hichi kilichotoka ni ishara ya kile ambacho alisema baba kitatoka.
Kwa sababu uliogopa kuona vinyamanyama, ulitaka viyeyuke kabisa.
Kwa kweli.
Kabla anasema kabla hajakojoa, hajatoa panti, tayari vitu vikaruka po.
Oh, vikawa vimetoka maji maji, yani damu nyepesi.
Ndio.
Moyoni nikasema hichi ndo ambacho baba alisema kitatoka. Na nadhani hichi ndo kitakachoishia, kitatoka tena.
Ndio.
Kwa hiyo kilipotoka kile ni kweli hakijatoka tena. Nilikuwa na shida ya miguu, ilikuwa inakufa ganzi, imeisha, na tumbo langu nasikia jepesi kwa kweli, yani hata uzito uzito hazipo.
Wow, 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 wow. Hallelujah. Hallelujah. Nataka nifanye kitu kikubwa zaidi ya hicho. Amen. Kuna mwingine?